Taarifa iliyopewa uzito wa juu, labda matokeo yapinduliwe, ndivyo hatma ya vigogo wateule wa rais walioshindwa kura za maoni ya ubunge CCM, Askofu Gwajima, Wasira nao wabwagwa, waandishi wasanii waangukia pua. Gazeti la Mwananchi wameipa uzito wa juu taarifa hii yenye undani zaidi katika ukurasa wake wa pili na watatu. Gazeti Mwananchi pia wametanabaisha hapa habari picha katika zile picha za passport size, wakionyesha wale ambao walioangukia pua, pengine Dr. Harrison Mwakyembe, Paul Makonda, David Kafulila, Omari Mgumba, Askofu Josephat Gwajima, David Silinde, Pauline Gekul na wote hao wakiainishwa hapa katika jedwali la habari picha ikiwaonyesha taarifa kamili. Nenda kaisome katika ukurasa wake ule wa pili na watatu gazeti hili la Mwananchi. Chadema yaanza mchujo wa urais, Lissu kutua Dar Jumatatu, ukurasa wake wa 4 gazeti Mwananchi wameipa uzito wa juu taarifa hii, pia kukiwa na habari picha yenye mfumo wa kibonzo kuonyesha hapa mbio za urais katika tiketi ya Chadema, Tundu Lissu akiwa mbele, akiwa na mithili anakimbia anawahi kwenda kutia nia na kujaza fomu ile. Msikilizaji, utasoma taarifa hii kwa undani zaidi katika ukurasa wake ule wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Uchaguzi mkuu kufanyika Jumatano Oktoba 28, wengi wapongeza. Ukurasa wa 4 taarifa hii ipo pia kwa undani katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiliweka kando gazeti la Mwananchi na sasa tulikamata hapa gazeti Nipashe. Msikilizaji, mwanga wa jamii. Nipashe wao Jumatano ya leo Julai 22 katika ukurasa wake wa mbele wanasema vilio vicheko, upepo wa mapinduzi wasomba mawaziri Zanzibar, wabunge maarufu na waliounga juhudi waangukia pua, mawaziri wa JPM wazidi kung'ara. Ukurasa wake wa pili, wa tatu na wa saba gazeti la Nipashe mwanga wa jamii wameruka na undani wa taarifa hii msikilizaji, wakionyesha hapa upande wa bara wale walioangukia pua na upande wa Zanzibar hapa katika mfumo wa jedwali la habari picha. Bara unamuona Askofu Gwajima, unamuona David Kafulila, unamuona Dr. Harrison Mwakyembe, Kipi Warioba, Dr. Vincent Mashinji, Profesa Magembe. Hao ni kwa upande wa bara. Kwa upande wa Zanzibar huku Dr. Mwinyi Haji Makame, Mahmud Thabit Kombo, Saada Mkuya, Sadifa Juma na Mohamed Raza. Wao ni kwa upande wa Zanzibar. Vilio vicheko, ndivyo walivyoandika katika gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Nenda kaisomi taarifa hii msikilizaji, kunako ukurasa ule wa pili, wa tatu na wa saba. Uchaguzi mkuu sasa kufanyika Jumatano, ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe wameruka na taarifa hii kwa undani zaidi. Makonda atoa neno mchakato wa ubunge jimbo la Kinondoni. Ametoa neno gani? Utasoma kwa undani zaidi katika ukurasa ule wa 3 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Na nikiliweka kando gazeti hili la Nipashe nalikamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wao katika ukurasa wa mbele taarifa iliyopewa uzito wa juu na kujazwa kwa wino mweusi, wagombea uraisi hadharani Agosti 25. Gazeti la Habari Leo wameruka na taarifa hii kwa undani zaidi, na habari picha hapa inaonyesha bango likiwa linamuonyesha pia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Semistocles Kaijage na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Wilson Mahera wakitazama bango lenye ujumbe wa kuanza kwa mbio za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani Oktoba 28 mwaka huu baada ya kuzindua rasmi ratiba ya uchaguzi huo Dar es Salaam. Na bango lenyewe linaonekana kabisa hapa likiwa limeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utafanyika siku ya Jumatano tarehe 28 Oktoba 2020. Kura yako, sauti yako, nenda kapige kura. Ndivyo bango lilivyoandikwa hapa. Mwisho wa kulisoma msikilizaji, utasoma taarifa hii kwa undani zaidi katika ukurasa wake ule wa pili gazeti hili la Habari Leo. Wabunge wa zamani kicheko, Majaliwa apita bila kupingwa, ukurasa wake wa 3 gazeti hili la Habari Leo wameruka na taarifa hii kwa undani zaidi, nenda kaisome msikilizaji.
Bodi ya mikopo yaanza kupokea maombi mapya. Utasoma kwa undani zaidi taarifa hii, isikia jana hii, inahusiana na bodi ya mikopo ile ya wanafunzi wa elimu ya juu imetangaza sasa kuanza kupokea maombi ya mikopo kwa njia ya mitandao kwa mwaka wa masomo 2020-2021. Tangu jana taarifa hii. Kwa hiyo hii ni taarifa njema pia kwa wasomi wale wa elimu ya juu, changamkia kuomba mapema kuepuka usumbufu. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa pili, nenda kaisomi taarifa hii msikilizaji. Mawaziri watatu waanguka Zanzibar, ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo wameruka na undani wa taarifa hii, ipo katika ukurasa wake ule wa 7. TLP yaipongeza CCM, yakaribisha walioshindwa, ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku msikilizaji, taarifa iliyopewa uzito wa juu, wapinzani waliojiunga CCM waisoma namba, wajumbe watumia kampeni ya CCM ni kijani iliyokolea kuwagalagaza, watoto wa vigogo waangukia pua, mawaziri wa Magufuli waendelea kupeta. Ukurasa wa 4 gazeti Majira wana undani wa taarifa hii. Habari picha hapa katika mfumo ule wa passport size ikiandika na majina David Silinde Tunduma amepata kura 118, Vincent Mashinji Kawe amepata kura 2, wakati Peter Lijualikali Kilombero kule amepata kura 5. Abdalla Mtolea Temeke yeye amepata kura 22, Jerry Silaa Ukonga kule yeye ameshinda kwa kura 206 msikilizaji. Dr. Ashatu Kijaji Kondoa Vijijini ameshinda kwa kura 703, mwanamke akiwa anaendelea kufanya vizuri. Steven Wasira yeye Bunda mjini amepata kura 115. Dr. Philip Mpango Buhigwe kule ameshinda kwa kura 298. Askofu Gwajima Kawe amepata kura 79, ameshindwa. Mama Salma Kikwete katika jimbo la Mchinga kule yeye ameshinda kwa kura 98. Msikilizaji, gazeti Majira wameweka undani wa taarifa hii, nenda kasome kwa undani zaidi. Tundu Lissu kutoa nchini Jumatatu, ukurasa pia wa 4 gazeti hili la Majira wana undani wa taarifa hii. Vidokezo vya habari katika gazeti Majira: NEC yaweka hadharani ratiba ya uchaguzi mkuu, HSLB yaanza kupokea maombi ya mikopo 2020 2021, bodi ya mikopo hiyo ya elimu ya juu msikilizaji. Mahakamani wakidaiwa kutakatisha bilioni 1, ni nani, wakina nani na wapi? Ukurasa wa 7 gazeti Majira wameruka na undani wa taarifa hii. TPSF waunganisha wadau wake nchi nzima. Nenda kasome taarifa hii msikilizaji, gazeti Majira. Nahitimisha ngwe hii ya kwanza ya Watanzania, tuzungumze magazeti na gazeti la Uhuru. Uhuru ukweli daima, wao Jumatano ya leo wameandika matokeo kura za maoni yatega ma-RC, DC, rasi ni wale waliotia nia kwenda kuwania ubunge kupitia CCM na kuachilia mbali nafasi za uteuzi walizokuwa wakizishikilia. Baadhi ya wachambuzi wakikumbushia nasaha za makamu wa rais Mama Samia. Talisoma wanaandika hapa, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mwisho wa kunukuu kauli hiyo msikilizaji, gazeti Uhuru wameruka na undani wa taarifa hii. Katika nukuu pia ya Mama Samia Suluhu hapa inasema, kinachoendelea sasa ni hadithi ya paukwa pakawa, kuondoka mtu anakaa mtu, kuendelea na kazi ya maendeleo ambayo inafanyika kwa kasi kubwa. Mwisho wa kunukuu kauli ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Msikilizaji, gazeti hili la Uhuru wameruka na undani wa taarifa hiyo. Uchaguzi mkuu sasa kufanyika Jumatano, ukurasa wa 3 gazeti Uhuru pia wamekwenda na taarifa hii. Mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli amesisitiza kwamba si yeye wala kiongozi yeyote wa juu aliyemtuma mtu kwenda kuwania ubunge. Kurasa wa 2, nenda kasome taarifa hii kwa undani zaidi. Makada maarufu waendelea kung'ara kura za maoni, ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, pia wana wajumbe wa mikutano mikuu ya majimbo wamehitimisha Upigaji kura za maoni kwa kuwapata wagombea ubunge. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa 6 utasoma kwa undani zaidi. Twakomea hapa katika ngwe hii ya kwanza ya Watanzania Tuzungumze Magazeti, tupate ujumbe kutoka studio. Tukirejea hapa nitakudadavulia yale yaliyopewa uzito wa juu kunako kurasa za kimichezo na burudani. Mimi ni Hamisi Mbega, tutarejea.